Shoga yangu vipi?
Udugu wangu ya mtaani unasikia.
Ndio nataka unipe maana sielewi.
Nasikia bibi wewe umeachika talaka tatu. Yaani kwamba utaki wewe baba yako wala mama.
Bora nimtoe kwanza huu mzigo kichwani maana kama nasikia kimeumia. Umenielewa? Mimi ya maneno nimeyasikia sana tu, lakini sitaka kuongea na mtu. Sio, umenielewa? Mimi siwezi kuacha. Yaani nakwambia wewe mdogo wangu, kwa sababu umeniweka chini ndio umeniambia maneno yako. Sasa mimi nataka kuambia na wewe. Mimi siwezi, yaani hawezi kuniacha yule, mimi ndio kumwacha. Kwa hiyo nataka tu kaambie tu wenzio kwamba dada Tina hajaachwa. Mimi ndio nimeachwa.
Sasa ndio uache umeacha. Je, yule mtoto Tina?
Yule mtoto ananyonya. Kusema nikae naye mimi atanyonya. Anyonyi yule. Babake anaweza kupika, atampikia, atakula. Kwa mimi hanipi shida.
Huruma mimi namuonea maskini anahangaika na mwanae, anambeba.
Sio kazi yako. Ni maamuzi yangu, si ya kwako. Kwa naomba uniache na maisha yangu. Hivyo yani. Yaani hapo bado. Usinichote umbea ukahadisia nao wengine. Mimi sitaki hata kuongea sana.
Kaka, hapa sikuchota hata umbea. Haya, kwambia tu shoga yangu. Nakwambia tu. Sina hata umbea la yeye.
Sawa. Nishapata uelewa. Nashukuru kwa kuniambia, nilikuwa nasikia sikia. Ngoja dada yangu, ndugu yangu, mdogo wangu, mimi hapa sija. Karibu.